Mchezo dhidi ya Coast, kama mtafanikiwa kupata alama tatu, mnazidi kujikita vizuri kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Tofauti yako na Azam FC ni alama moja. Azam FC msimu huu amekuwa mpinzani wako sana.
Hapana, si hatuna upinzani na Azam. Wewe nenda kafuatilie game za Azam. Unajua
Ana game 7 hajapoteza mpaka sasa hivi.
nenda kafuatilie katika game 7, kachukue game 4 ambazo amecheza Azam. Kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo kuna mechi Azam walikuwa wanakufa, kuna ya kwanza kabisa Coastal Union ya juzi. Alafu sisi watu wa Tanga hatutaki mchezo mchezo. Ukituzingua tunakuzingua kwa vitu utaviona. Sitaki kuzungumzia sana, lakini all in all tutajua. Azam sasa katangulia na baskeli ya miti tu. Tutamkuta tu njiani. Yaani kaenda stand nauli tunazo sisi. Hata alokuwa anaongoza ligi kaenda stand nauli tunazo sisi. Kwa hiyo huwezi kupanda gari bila nauli, utatusubiri tu. Tukulipia ama tusikulipie, tukuache ama tuende na wewe pamoja. Yeah.
Nimefurahi kusikia hivi.
Shukrani sana.
Sawa. Mkipata alama tatu, kama ikitokea mkapata alama tatu Tanga, kuna namna yote utaamini kama Simba imerudi kwenye modi yake nzuri ya kucheza kama ule mchezo ambao dhidi ya Polisi kwa performance ile?
Kama sisi tulivyo, sisi tuna sehemu moja ambayo tunataka, sio sehemu moja. Of course tunapata alama tatu, tuna draw na nini, lakini hii kushinda shinda ama haina maana kwamba tuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Kuna mahali ambako dirisha dogo lazima tukubali kufanya mabadiliko.
Ndio ambacho nilikuwa nataka kusikia.
Sehemu ya mshambuliaji lazima tuongeze midfield pale, lazima tumtafute mbadala aidha wa Shabalala ama Kapombe. Kuna leo na kesho anaweza kaumia akapata tatizo lolote, mwisho wa siku tutampanga Nyoni, tutaanza kumpa lawama wakati si namba yake. Lakini pia ukiangalia Nyoni amepambana sana ndani ya Simba, yupo muda mrefu. Kuna mahali pia unaona kuna vitu haviko sawa, lakini
Kuna taarifa za Nyoni kuondoka Simba, umeziona?
sijaziona na tetesi.
Sio official, tetesi.
Acha zibaki kuwa tetesi, lakini naamini kabisa kama ni hizo taarifa zina ukweli, kupitia Simba app tutapata hizo taarifa, klabu ita confirm ni wachezaji, kwa sababu lazima tukubali kuongeza wachezaji. Yaani tukubali kukataa, haijalishi tunashinda, tuna draw, tunapoteza mchezo, lakini Simba kufanya mabadiliko ya kikosi dirisha dogo, hilo ni swala ambalo halina upinzani. Tunahitaji mabadiliko ya kikosi kwenye sehemu ya nyanja tofauti tofauti kwenye kikosi chetu, kwa sababu target yetu ni kutoa ubingwa, kwa sababu target yetu ni kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa, target yetu ni kuchukua kombe la FA. Kwa hiyo ni lazima tukubali kuna mahali hatupo sawa. Ndio. Hilo halina ubishi kaka. Kushinda kwetu wala haijalishi kwamba eti tunapata alama tatu isokee ndio timu ambazo bado tunaendelea kuisupport timu yetu, lakini pia tunawakumbusha viongozi kadri ya siku ambazo zinavyozidi kwenda, dirisha dogo linakaribia, wahakikishe kwamba wanatupa kile mashabiki ambacho tunakitaka. Kwa maana tunawaletea mshambuliaji hata wawili, hela tunayo kaka, bilioni 26 si ipo. Sisi tunaingiza mpunga mrefu. Tuleteni watu, shida iko wapi? Na naamini kabisa uzuri wa viongozi wetu sisi wanatujibu kwa hekima. Viongozi wetu sisi hawaiti press wakatuita sisi wala viazi wala sisi wala miogo. Tumeongea, wametusikia, wametujibu kwa hekima. Na naamini pia hili nalo tumeliongea, wanalisikiliza na linakwenda kutimizwa kwa hekima. Naamini kabisa kile kilio cha mashabiki cha kuhitaji mshambuliaji, cha kuhitaji labda katikati pale, cha kuhitaji wachezaji waongezeke kwenye naamini pia kwenye upande wa benchi la ufundi, kila kitu kinakwenda kutimizwa dirisha dogo. Hilo halina upinzani. Viongozi wetu ni wasikivu, waelewa, wanatujibu kwa hekima, sio kwa dharau, sio kwa kebehi, sio kwa kutuita wala miogo. Wanatuita, wanatujibu kwa hekima. Kwa hiyo naamini kabisa kila kitu kitakwenda kutimizwa na dirisha dogo. Kwa hiyo acha tusubiri nini ambacho kitakwenda kutokea. Bado mimi kilio changu ni kile kile. Kushinda wala hainipi mimi kuto kuzungumza kuhusiana na nazungumza hivi kwa sababu dirisha dogo linakuja kaka. Ndio maana nazungumza hivi.
Januari tu hapo.
Na kwa msisitizo, tukila Christmas tu dirisha liko open. Kwa hiyo viongozi naamini mpaka sasa hivi washakaa vikao sana, washazungumza sana.
Scouting zimefanyika sana.
Kabisa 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 kabisa, ndege zinapishana tu kaka.
Na kuna ambao washatua inasemekana.
Kuna mmoja hapo tayari tushamalizana naye kitambo, yule kama Haaland yule ana balaa.
Wapi?
Tumempeleka tu kwa mkopo kule. Yuko China anarudi hapa dirisha dogo.
Yuko?
Najiamini yuko China anarudi dirisha dogo hapa. Si miezi 4 tu. Alafu tumemchukua mtoto mmoja kutoka sehemu fulani hapa hapa Tanzania. Atakuja pale.
Huyo alikuwa chini ndio huyo ambaye alikuwa Uganda juzi kati hapa.
Mimi sijui, lakini ninachojua yuko China kidogo. Yuko Sio kahusishwa, anatua.
Akahusishwa kutua hapa.
Wewe kaka shuli.
Kwa watani pia alihusishwa.
Hawawezi kumchukua. Mchezaji mwenyewe anaipenda Simba. Ogopa sana, kwani Mwamba wa Lusaka si walikuwa wanamtaka? Wakamsifu sana. Au hujui? Hujana ile interview? Ilikuwa balaa. Akajitapa sana rais akasema why not? Akiulizwa mnamtaka Clatous Chama, why not? Mko tayari kufungua why not? Lelo why not? Akawa anazungumza hivyo. Kwa hiyo lakini shida ilikuja kwamba Mwamba wa Lusaka mwenyewe anaitaka Simba. Unajua mchezaji akicheza Simba ndo anajulikana kimataifa. Wewe angalia sasa hivi sisi tuko klabu bingwa, wao wako kombe la maluza. Sio kauli yangu, ni kauli ya mmoja kati ya kiongozi wao pia alishaye kusimama akasema kombe la mashirikisho ni kombe la maluza, watu waliofeli. Yaani mabumbumbu. Ingekuwa ni shule ni wale washikamkia wale wakina sisi. Maana mimi shule nilikuwa sina akili, uongo zambi. Yaani mimi nilikuwa nikipata 10 ya 50 naona kabisa, naona hapa nimepiga hatua hapa. Lakini namna moja au nyingine mimi shule nilikuwa kilaza bwana, uongo zambi, nilikuwa sina hata akili. Lakini akili ya mtaani hivi imenifanya nimesimama hivi kwenye maisha.
Maana semaje, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kuelekea mchezo wa tarehe 7.
Karibuni sana na mikaribisha pia, naamini kabisa mtakuwepo. Karibuni sana kwenye game ya Yanga Princess dhidi ya Fountain Gate Princess tarehe 7. Tunaamini sana kuna uwepo wenu na tunahitaji pia support yenu nyinyi waandishi, tu support kwenye soka la wanawake. Karibuni sana.
Nimeisha Sana.
Umefurahi interview kaka? Umeenjoy eh?
Wewe je?
Sisi ndo mashabiki wa Simba, ndo mashabiki pekee wenye content. Ukitupandisha sisi tunakutana pale na K 60 hivi, 70, 100 fulani hivi nacheza humo balaa.
100 fulani.
Mimi hata una hata nia ya kudanganya kwangu. Wewe weka tu sura yangu afu nenda kaangalie viewers. Hawa hapa kaka.
Okay, asante.
Tuna nyota.
Sawa, tumezungumza mengi na KAY Mziwanda, msemaji wa Fountain Gate. Umesikia yale aliyochagiza kuhusiana na mchezo dhidi ya Yanga Princess tarehe 7, pasina kusahau yale ambayo tumeyazungumza pia kuelekea mchezo wa Simba pale Tanga dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa saa 10 za jioni na kwenda kushuhudia mchezo huo. Hopefully utakuwa umeenjoy na kujifunza mengi. Kubwa ni kuendelea kujengana kwenye yale ya kimichezo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Niko na Asha Kabuga. Kwa heri.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.